Mr. Speaker, mimi nitaanza kwanza na kumpatia ndugu yangu Salasya ushauri. Ninaambia Salasya ambaye ni MP wa Mumias East. Salasya kwa kweli anapendwa na wananchi, lakini wale walimchagua Mumias. So ninataka nipatie Mheshimiwa Salasya ushauri, asione TikTok afikirie amekuwa famous. Siasa si TikTok, siasa si YouTube. Salasya, tulikuwa na Secretary General ODM alikuwa anaitwa Ababu Namwamba. Tulikuwa tunasema Ababu Namwamba ndiye atakuwa next Raila. Ako wapi sasa hii? So mimi nataka nipatie Salasya ushauri ambaye mimi ni Mluya. Isakala. Siasa ni ngumu. Heshimu Raila. Heshimu Atwoli.
Wewe ndio mwezi.
Raila, unaposikia Raila, hata huyu Ruto anaogopa Raila. Sasa hivi hii matusi unatoa hii, utaisha siasa na utajua kama kweli ulikuwa MP wa Mumias East. Heshimu Raila. Ile ushauri Atwoli alikupatia, si wewe ulipigia Atwoli simu. Atwoli ndiye alikupigia simu. Ungewasikiza na ukae chini ufikirie. Lakini kuweka mzee kama Atwoli kwa mtandao anakuongelesha na anakupatia ushauri mzuri, ulikuwa unataka nini? Hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto kabisa. Mr. Speaker, nikienda kwa mambo ya Ruto kukua kule Nyanza, Raila saa hizi, unajua Kenya saa ingine tuache kupiga tu siasa sababu tunapiga siasa. Raila alisaidia Ruto na kusaidia Ruto, Ruto aliingia mtego wa Raila. Saa hii Ruto ni nyani ambaye inatapatapa. Ruto ana mahali anaenda. Ruto ni nyani inatapatapa. Ruto ndiye alipigia Raila simu, ambapo wakati walikuwa wamerushana dili na Gachagua, mambo ya Adani hii, zile pesa zilipokuja kwa meza, Gachagua akarushwa. Gachagua akataka kukula Ruto. Wakati Ruto alikuwa amefikiwa hivi, ndio wakati Ruto alikuwa amefikiwa ndiye akapigia Raila, alikuwa amebaki peke yake. Na ukweli ni kwamba unakumbuka Oburu Odinga aliuliza, mnataka Ruto atoke aende wapi? Raila ni msmart kwa siasa. Na ndugu zangu Wajaluo, wachanengi tu kusema baba ati baba amesema baba ni msmart. Na Raila hajaambia kwa Wajaluo wafuate Ruto. Kuna mahali Raila amesema? Wao ndio kumbuka Nyanza kule pale Kondele ndio kulikuwa na maiti zimejaa barabara.
Kabisa.
Mpaka Raila akaenda akalia machozi. So Raila ni mjinga aje ataunga huyu Ruto mkono tu 2032. Wacha niwaambie 2032 Raila anamaliza Ruto. Na Ruto ni nyani anatapatapa. Kwa nini angeenda Rift Valley? Kwa nini angeenda Rift Valley kwenda kunini pale? Mbona amerudi Nyanza? Ruto saa hii Raila anamkula. Sababu wewe imagine Ruto ndiye alipatia Raila kiti ya finance Nyanza. Wewe jiulize aje. Mr. Speaker, nikimalizia fungukeni macho. 2032 na hata itafika, sababu mimi ninajua 2027. Asante sawa. 2027 Ruto afiki, sababu Ruto atakuwa ashaimpichiwa. Ni hesabu ishapigwa. Wacha Wetangula atoka kwa spika, tuone kama Ruto atakuwa president. Asanteni sana.